Mama nani vile?
Mimi Mama Adamu.
Mama Adamu. Jamani, Mama Adamu, mimi nimekuwa inspired na leo na huu mwezi wa 12 ni mwezi wangu, nanunua matunda yake yote. We nani Zai?
Wow. Mungu akubariki.
Leteni beseni tumtue mwanamke huyu akapumzike, akapumzike leo, kesho uingie tena barabarani.
Mungu akubariki.
Unawaambiaje kina mama, wakina kaka wenye nguvu zao? Mama una miaka mingapi?
Mimi na miaka 52.
Tizama, mama ana miaka 52 na yuko kwenye jua anapambana. Nimeona akiwa na mkokoteni wake. Ah, ni mimi mpaka nimetamani kulia. Oh my God. Mungu akubariki. Jamani, mama nani tena?
Mimi Mama Adamu.
Mama Adamu.
Mama Adamu. Mama Adamu ubarikiwe, na sisi tutakuunga mkono.
Nashukuru.
Tutakusapoti.
Mungu akubariki mwanangu.
Yaani umenimotivate na wale kina mama wengine ambao nasema sasa nifanye kazi gani? Kazi za kufanya ndo kama hizi, sio lazima. Kwa Mungu anaweza katia wewe leta nini?
Nitakuombea dua sana. Yaani nitakuombea kwenye maombi, Mungu akusaidie mwanangu. Yaani mnaotushika mkono kama hivi ni mmoja mmoja sana.
Leta wewe, hamisha vitu vyote mama yangu akapumzike.
Huwa havitokeage mtu afanyie hivi. Lakini mwanangu kweli wewe yaani una moyo na mama.
Yani mama yangu ilikuwa biashara yake ya chakula na mimi nikalisi, lakini pia hii ilikuwa biashara yangu zamani. Yaani wewe hujui tu mama jinsi umenifurahisha, yani mimi nimefurahi kuliko labda wewe ambaye tunakununulia matunda yako yote.
Mimi nimefurahi, alafu jinsi ulivyoniona pale kwanza ukanichungulia mara mbili.
Nikabidi nigeuze gari.
Ukageuza gari ukaniambia mama, yani ulitaka unihakikishe, lakini mimi nikasema huyu dada anataka matunda au, lakini mwenye moyo wa kukusaidia unamuona kwamba huyu atanisaidia.
Nataka matunda na shusha shusha shusha.
Lakini mimi nasema mamangu, Mungu akubariki. Mimi nina mtoto mmoja,
Una mtoto 10.
mwanangu mmoja, lakini mwanangu nilichelewa kuzaa, mwanangu bado mdogo,
Hamna shida, atakuwa tu mama, atakuwa.
hana uwezo wa kunisaidia mimi.
Atakuwa. Wewe endelea kupambana, yani atakuwa tu. Changamkeni mama akapumzike. Mama basi leo ukapumzike.
Mwanangu ninavyokuambia nilienda nyumbani Morogoro kwenye msiba, nimerudi juzi. Babangu mdogo ambaye aliyomuoa mama mdogo amejinyonga, afu mke wake mwanamke sijui, kwa sababu mamangu mdogo ana ugonjwa wa akili, lakini sijui alichomfanya.
Kajinyonga? Ah, matatizo tu hayo.
Kwa hiyo nilitoka Morogoro, yani sijapumzika.
Changamka, mimina vitu. Leo wateja wangu watakula ndizi kutoka kwa mama nani vile?
Leo ndo na Mama Adamu.
Mama Adamu, na juisi fresh, matango jamani. Ah, nyinyi jamani.
Mungu akubariki mamangu.
Mungu ashanibariki uzima.
Na Mungu atakupa, afu mimi nakuombea uzima.
Amina.
Kwa sababu yani sina cha kuongea jinsi unavyonisaidia leo. Na mimi nitarudi naenda kulala na naongea. Nimekutana na mtoto wa kike ndo kanivua mimi leo joo.
Asante. Naitwa Shishi.
Unaitwa Shishi Aishia.
Ndo mwenye Shishi Food.
Ndio mwenye Shishi Food. Sawa. Mungu akubariki mwanangu na biashara yako. Wako wasichana wenzio kufanya hivyo.
Who are you? Ah, yeah.